Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Wanatafutana, hawajatulia, wanapiga kweli. Ni Hezbollah ya Lebanon. Hezbollah inaendeleza mashambulizi. Hezbollah inaendelea kuipiga Israeli. Wanapiga makombora ya Hezbollah yanarushwa kutoka Lebanon, yanavuka mpaka kule Israeli, yanaipiga kweli, yanapiga miji ya Israeli, si kawaida. Jambo pekee linalowafanya Waisraeli waonekane ndo wanapiga ni kwa sababu tu ya ndege zao za kivita. Ndege za Kimarekani za F-35 walizonazo Waisraeli, zile ndo zinawafanya waonekane, zile ndo zinawapa kiburi. Hezbollah hawana ndege za kivita. Hezbollah wana ndege tu zisizokuwa na rubani kama walivyo watu wengine wengi. Wanamkawama. Hawategemei ndege za mashambulizi F-16, F-35 na nyinginezo. Hapana, wao wanategemea kurusha makombora. Ndiyo maana Israeli iliamua kwamba iangamize sehemu zote zinazohifadhi makombora, iangamize kwanza sehemu zote zinazotumika kurusha makombora, kwa sababu ilikuwa inajua hatari inayoikabili, lakini bado ameferi. Makombora yanazidi kurushwa kutoka Lebanon kuibonda Israel. Inasemekana kuna sehemu za kurusha makombora ziko mpaka kwenye mahandaki. Ni mahandaki yaliyochimbwa na Korea Kaskazini. Historia inatuambia hivyo. Na safari hii tunaambiwa kwamba makombora ya Hezbollah yarushwa katika maeneo ya Israeli baada ya mashambulizi ya kikatili ya Israeli nchini Lebanon. Naambiwa kwamba ni makombora ya salvos ya Hezbollah. Vikosi vya Hezbollah vimerusha makombora mengi sana katika maeneo ya Israeli. Vimerusha makombora hayo ili kujibu mashambulizi ya kinyama ya utawala huo ghasibu dhidi ya miji na raia wa Lebanon. Katika taarifa tofauti, makundi hayo yalisema ilikuwa ni siku ya Ijumaa, yalitoa taarifa kwamba yalilenga Irania Moshav. Ilania Moshav iko katika eneo la Galilaya ya chini. Makombora ya Hezbollah yalilenga jiji la Kiryat Ata. Kiryat Ata iko katika wilaya ya Haifa. Walitumia roketi za Fadi 1, walitumia makombora ya Fadi 1, makombora ambayo hayajapata kizuizi nchini Israel. Yalishafanya mashambulizi mwanzoni mwa wiki, yalifanya mashambulizi Fadi 1 yakaleta kizungumkuti, na sasa bado yanaendelea kutumika. Fadi 1 ni roketi ya kiwango cha milimita 220. Roketi hiyo inarushwa kutoka kizinduzi kinachorusha roketi nyingi, yani multiple launch rocket systems. Inasemekana kwamba uwepo wake unaenda mpaka zaidi ya kilomita 80. Ni Al Mayadeen ya Lebanon. Kanali ya habari ya televisheni ya Al Mayadeen ya Lebanon iliripoti kwamba salvo za roketi za masafa ya kati zilirushwa kutoka kusini mwa Lebanon kuelekea ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu. Msemaji wa jeshi la Israeli alisema kwamba msururu wa roketi 10 zilirushwa kutoka Lebanon kuelekea Haifa. Haifa ikafyatua vingora katika miji kadhaa ya kaskazini ya vitongoji vya mji huo. Vyombo vya habari vya lugha ya Kiebrania vilisema kwamba vingora vinavyorudiwa rudiwa vilipigwa kaskazini, hasa katika Haifa, hasa katika Acre, hasa katika Tiberias, bila kusahau miinuko ya Golan na bonde la Jordan. Walisema kwamba milipuko mikubwa ilisikika huko Haifa kutokana na hatua ya roketi tatu zilizorushwa kutoka Lebanon ambazo zilisababisha majeraha miongoni mwa walowezi. Jeshi la Israeli pia lilithibitisha kuwa ndege zisizo na rubani na roketi nyingi zilivuka katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kutoka Lebanon, zikafanya mashambulizi, zikashambulia nchini Israel. Ndege hizo zisizo na rubani ziliingia katika eneo la pwani la Rosh Hanikra, jeshi lilisema. Jeshi liliongeza kuwa mtu mmoja alipata majeraha kutokana na milipuko hiyo. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha vifo vya watu 92 nchini Lebanon katika muda wa saa 24 tu zilizopita, Wizara ya Afya ilisema siku ya Alhamisi mwishoni mwa wiki hii. Wizara hiyo ilisema katika msururu wa taarifa kwamba uvamizi wa Israeli uliua watu 40 katika miji na vijiji vya kusini. Iliua watu 48 katika mikoa miwili ya mashariki na 4 mashariki mwa gavana wakati wa milima ya Lebanon. Kwa jumla ilisema kwamba watu 153 walijeruhiwa. Takriban watu 700 wameuawa nchini Lebanon wiki hii kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon. Kinachoendelea kule hakisimuliwi vizuri. Kinachowapa Wazayuni kiburi ni makombora ya ndege wanazotumia, ndege za kivita. Inaonekana Mashariki ya Kati hakuna nchi yenye ndege za kivita namna ile, ndio maana wanajiona wao ndo wao. Inaonekana Wazayuni kuwa karibu sana na Marekani, Uingereza, Ujerumani, ndo kunawafanya waonekane kwamba wao ndo wao. Ndio maana Recep Tayyip Erdogan alishawahi kutamka, rais wa Uturuki huyo alisema kwamba akiangalia jumuiya ya kujihami ya NATO anaona kivuli cha Israeli ndani mwake. Hakusema hivyo kwa kukurupuka tu, hapana. Alisema hivyo baada ya kugundua kitu, baada ya kuona kwamba NATO inaihami sana Israel. Bila watu hao Israeli haiwezi kuwa na nguvu ilizonazo. Bila Marekani, bila Uingereza, Israeli haiwezi kawa na nguvu ilizonazo. Bila hizo ndege inazotumia F-35 na ndege nyinginezo, Israeli haiwezi kawa na nguvu ilizonazo. Fikiria kama Hezbollah wangekuwa na ndege, wanaamsha ndege, wanaenda kushambulia ndani ya ardhi ya Israeli, nini kingekuwa kinatokea? Fikiria hata kama ni Hamas wenyewe wangekuwa wanachukua ndege wanaenda kushambulia Israeli, nini ambacho kingekuwa kinatokea? Ni ulimwengu tulionao. Si kwamba jumuiya zinashindwa kutengeneza ndege, hapana, siamini katika hilo. Utegemezi tu kwa nchi za Magharibi ndo unaosababisha yote haya, lakini mwisho wa siku, yes, makombora yanavuka, yanatoka Lebanoni, yanaibonda Israel.